Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Katibu Mkuu, management ya wizara na wafanyakazi, mimi na furaha kubwa. Nyinyi wote ni mashahidi, toka uhuru wa taifa hili Wizara ya Ardhi haikuwahi kuwa na mradi mkubwa unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Huu ndio mradi wa kwanza. Tarehe 21 mwezi Februari mwaka 2022, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ilisaini mkataba na Benki ya Dunia kwa mradi wa uimarishaji wa milki za ardhi wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 150. Kama alivyosema Katibu Mkuu, sawa na shilingi za Tanzania bilioni 346 plus or minus. Kwa niwaombe kwanza tuchukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu mradi huu utakuwa ni suluhu kubwa sana kwa sekta ya ardhi nchini. Sasa leo tunafanya kazi ya kukabidhi magari. Magari haya kama alivyosema Katibu Mkuu yamekuja 16. Na thamani ya magari haya 16 ni shilingi bilioni 2 na milioni 79. Kila gari moja la thamani ya shilingi milioni 129.9. Utaona bei iko chini kidogo kwa sababu utaratibu uliotumika na wizara kununua magari haya ni kupitia taasisi ya Umoja wa Mataifa ambayo inasaidia kupata punguzo la bei. Kwa kila gari moja imegharimu shilingi milioni 129.9. Labda mimi wito wangu tu, magari haya yatumike kwa kazi za mradi. Wale wote ambao watakabidhiwa magari haya wayatumie vizuri, wayatunze. Tungependa kuyaona na siku hizi dunia hii kila mtu mwandishi wa habari Tanzania yetu hii. Lisije kapigwa picha nyuma lina mkaa, lina bi harusi uko mbele afu linapiga oni kanzu anapiga mimi. Tungependa kuyaona akifanya kazi ya mradi. Na sisi tunaamini ingawa mradi umeshaanza kutekelezwa, magari haya sasa yanaenda kuongeza kasi ya utekelezaji. Tulikuwa tukifanya kazi ya uboreshaji wa milki, kazi ya matumizi bora ya ardhi vijijini, kazi ya urasimishaji kwenye halmashauri za mijini, na tunaamini sasa magari haya yanaenda kuleta chachu na kuongeza kasi ya utekelezaji. Mimi naamini Katibu Mkuu mtayasimamia vyema, lakini toe wito kwa wale wataalamu ambao watakuwa wanayatumia kuyatumia vizuri na kuyatunza, kuyatengenezea matengenezo kwa wakati, matengenezo bora, ili tuyaone miaka mitano hii ya mradi ikiisha, magari yanaendelea kufanya kazi ya kumhudumia Mtanzania katika sekta ya ardhi. Labda mwisho, kama nilivyoanza mwanzo, kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunaposema Mama Samia anaupiga mwingi ndo kama hivi. Sasa unaweza ukawa tuna lugha nyingine tunajitahidi kuziacha kila hatuwezi, kama kusoma hujui basi uone picha. Kwamba kazi hii ndiyo kazi ya serikali ya awamu ya sita. Sisi tunaamini kabisa sekta ya ardhi itaenda kuboreka. Katibu Mkuu na maelekezo yangu ya kusimamia mradi huu kwa karibu zaidi, kwa sababu tunaamini mradi huu ndio mwanzo miradi mingine ya ardhi. Tunayo maeneo mengi ambayo nchi hii yakifanyiwa kazi hasa kwenye uimarishaji wa milki yatasaidia kupunguza migogoro. Kwa mimi naamini kabisa kwa magari haya, shukrani zetu kama wizara ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuendelea kumuomba wakati wote kuendelea kuboresha vitendea kazi katika wizara, ambayo tunaamini wizara hii ya ardhi ni wizara ambayo inamgusa Mtanzania kwa sababu kila mtu anaendesha shughuli zake za uchumi na kijamii kwenye ardhi. Na sisi aliyotuamini kumsaidia kazi katika wizara hii, tunaendelea kumwahidi kwamba tunaendelea kufanya kazi kwa moyo wote, na mimi ambaye amenipa dhamana kusimamia sekta ya ardhi, nitaendelea kuwasimamia katibu mkuu na wenzako katika kuhakikisha ile nia yake ya kuona migogoro ya ardhi inaboreka, inapungua na sekta ya ardhi inaboreka inaendelea kufikiwa. Ndugu zangu, kama alivyosema katibu mkuu, ni hafla fupi. Niwatakie siku njema na kazi njema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, Injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.